We are going to stand in solidarity with our brothers in Tanzania, and we are going to shut our borders in Kenya in solidarity with Tanzania. The Tanzanian embassy, we are actually calling for it to be closed down immediately until further notice. And we are asking our legislators in parliament to push this motion, just like the South Africans did when there was an issue between Palestine and Israel. Okay, they closed,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Guys, unaona hii Telegram hii ni Telegram yangu. Kama una video yoyote unataka kushare, unishare hapa. Okay. Unaona hii video ni vijana na polisi wa Kenya ambao wameamua, wanasema tarehe 9 mwezi wa 12 na sisi tunafanya juu na chini kuwasapoti wa ndugu zetu wa Tanzania kwa vifo vilivyotokea. Sasa kama nchi jirani anasikia machungu yetu, anataka kutusaidia, kwa nini sisi wenyewe wa Tanzania hatuna hayo machungu, hatuna kwa sasa hivi? Nimeona vijana wengi, nimeongea na vijana wengi, kila utakayeongea naye anakuambia bana, mimi haya hayanihusu, sitaki kujua, wale walikuwa wanaiba, walikuwa wanafanya hivi. Ina maana wewe roho ya binadamu unaisawazisha, yani unaifanya usawa labda na mtungi wa gesi.
hoping on the December 9th, they have declared it an Independence Day. Also in Kenya, we are declaring December 9th to be a total shutdown. We are going to stand in solidarity with our brothers in Tanzania, and we are going to shut our borders in Kenya in solidarity with Tanzania. The Tanzanian embassy, we are actually calling for it to be closed down immediately until further notice. And we are asking our legislators in parliament to push this motion, just like the South Africans did when there was an issue between Palestine and Israel. Okay, they closed the embassy of Israel. Why? Because they were collaborating with our Palestinians to massacre people in Palestine. The same thing is happening in Tanzania. What are we doing as Kenyans? What are we doing as Kenyans for our brothers? So let us wake up, let us rise up, and we realize that the three governments are collaborating between Museveni, our President Ruto, and Samia Suluhu. Our arrest was a coordinated arrest between the Kenyan government. They knew we were crossing over into Tanzania. They raised the alarm there, and those guys did the dirty job for them. So we as a people have decided we are going to unite across borders between the Tanzanian people, the East African community, and to ensure that we put a check on the excesses of these governments. We want governments that are led by the values of human rights at the center of every administration.
Hapana, wamefanya makosa, ni kweli, kama umepora, kama umefanya nini, ni makosa yale, yanaeleweka kabisa, lakini walikuwa wana sheria kukamatwa, wawekwe ndani, wafungwe, wahukumiwe, waachiwe. Lakini sio unamkata mtu risasi. Mtu ukishamuua umembakisha nini? Umepata mtungi? Itakuwaje una solve kesi yako kwa kupiga mtu risasi kumuua? Sio kusolve ile. Mimi naona ile mtu ushamaliza, ushamkata kabisa, yani hutaki kumuona kabisa, ndio mtu unamuua. Sasa hicho ndio kinafanywa na polisi wa Tanzania. Alafu ndio unakuja kuambiwa bwana, vijana walianda maandamano, lakini yalikuwa ya uwizi, ya kuiba, ya nini. Sasa mtu kama anapigwa, anaumizwa, mwingine pale kapigwa risasi, kafanya hivi, lazima na mtu naye aanze kutumia anavyotumia. Sasa hawa ni wa Kenya. Licha kumesemekana Rais Samia alikuwa anaongea, alikuwa anasema bana, watu walikuwa wamefanya mambo haya yote ya maandamano walikuwa ni watu, ni nchi za majirani. Okay, sasa hao wa Kenya wanaosema sasa hivi wanataka kuja, wewe na mimi tujiulize kama tayari neno la kusemekana ni nchi za nje, yani ni nchi jirani ndio wanaofanya hii vurugu, itakuwaje hao watu wakija? Si itakuwa ni vita nchi kwa nchi? Sasa hiyo si itakuwa vita nchi kwa nchi? Kwa mimi nafsi yangu naona haina haja nchi nyingine ije Tanzania inakuja kusaidia Gen Z. Hapana. Kama vijana Tanzania wakishindwa kupata haki yao kwa wao wenyewe, waachiwe wenyewe, watamaliza wenyewe. Yaani wakishindwa kumaliza kesi yao na kupata haki yao kwa mdomo wao wenyewe, hawataki msaada. Hii ya msaada Kenya wanasema wanataka kuja Tanzania kuja kuwasaidia Gen Z, hapana.
Kama wanataka kufanya labda kama ni msaada au nini, waende kwenye embassy ya Tanzania iliyokuwa pale Kenya, wao wafanye wanavyofanya pale kwenye embassy pale, lakini sio waje huku, labda waje mpakani au wafanye hivyo au waingie ndani ya Tanzania. Hapana. Kama wana wish kufanya hivyo, wasifanye hivyo. Hilo ni sijalikubali na ni jambo ambalo litakuja kuleta vita kati ya nchi mbili. So sio jambo nzuri, bora liacheni hivyo. Watanzania waacheni walivyo, watamaliza kesi yao wenyewe, na vijana wa Kitanzania watapigana, watapata wenyewe haki yao, lakini nyinyi mwasaidie kwa kuongea, lakini sio mnaanza kusema tutakuja. Hapana. Kama ni kuwaombea waombeeni, lakini sio kuja kutia mkono katika hizi kesi. Nadhani hapo nimeeleweka vizuri. So guys, kama wewe ni mgeni kwenye account yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.